Unajua, ngoja nikwambie kitu. Siku zote mtu ukiwa mchoyo hufanikiwi, umeelewa? Alafu maisha mazuri ni maisha ya kumuiga mwenzio, sio kumuonea choyo, sio, umeelewa? Maisha watu wanafanya nini? Wanaigana. Mambo mengi sana wameiga kupitia Simba, na Simba ndo wanakuwa watu wa kwanza wa kuleta revolution, sawa, mpira wa nini, mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Ally Kamwe watapata tabu sana, umeelewa? Mfano swala la Simba Day, sawa eh? Wakati imeanza waliibeza kama hivyo walivyobeza ile Israel. Hivi ninavyokuambia, wana vikao vizito, wanajitafuta, umeelewa? Yaani tunafanyaje kuhusu kuliziba hili swala, umeelewa? Sasa sema sasa, gari yenyewe bei yake ni kubwa. Ingekuwa gari ya milioni 500, 600, 400 wangeshanunua sasa hivi, lakini bei ya hili gari ni kubwa, umeelewa? Ndio maana sasa, kwa sababu hawawezi, ndio wanaamua wafanye nini? Wanaamua waanze kuongea ongea vibaya kuhusu lile gari. Hata sungura wakati anarukaruka anazirukia ndizi, umeelewa bwana? Alivyoona ameshindwa kuzipata zile ndizi, akasema sizitaki mbichi hizi. Nadhani umesoma kitabu cha darasa la tatu la nne, umeelewa? Sungura akarukaruka mwishoni, umeelewa, akalegea. Ndio sasa Yanga wamerukaruka mwishoni, wamefanya wamelegea, kwa sababu wakati Jayrutty anatoa hii ahadi, yaani sio siri, mpaka baadhi ya watu wa Simba, sio watu wa Yanga, mpaka baadhi ya watu wa Simba waliona kama ni utoto, kama ni uongo, sio, umeelewa, kwamba Jayrutty kwa sababu anataka tenda ya kutengeneza jezi ndio akaamua wafanye nini, atuongopee wana wa Simba. Lakini mwisho wa siku Jayrutty amefanya nini? Anatekeleza ahadi moja moja. Kwa hiyo kwa sababu imetekelezeka sasa, ndio wamerudi wanakwambia basi bora hivyo. Na akili timamu, na akili zako timamu, Jayrutty kwa ubora aliokuwa nao na uwezo aliokuwa nao anaweza akaenda akachukua basi bovu hapo Spain.
Na tumeona jana ameposti gari nzuri kabisa.
Umeelewa? Na gari stika zake limepigwa stika za chama, goli la chama ile TikTok ndio liko ubavuni, ubavu wa huku na wa kule. Pascas. Goli la Pascas ndio liko ndani ya nini? Ndani ya lile gari. Kwa hiyo Yanga wanaumia sana na wataumia, lakini kikubwa, umeelewa bwana? Mimi namuona Jayrutty anakuja kufanya mapinduzi. Sawa? Mapinduzi ya nini? Ya klabu ya Simba. Umeelewa bwana? Mapinduzi ya mpira wa nini? Mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu sasa hivi unapozungumzia timu yenye gari bora kuliko timu zote East Africa ni Simba Sports Club. Ya pili ni Azam, kwa sababu toleo la Azam ni Isla, lakini Isla yake ni ya toleo la miaka ya nyuma. Lakini Simba toleo lake ni la 21, ina maana liko kwenye chart sasa hivi. Na ndio basi ambao Real Madrid nao vile vile wanafanya wanatumia, Barcelona wanatumia, vilabu vikubwa ndio wanatumia nini?
Pengine zile picha ambazo anazitoa Ali Shabani Kamwe anazitoa wapi? Kwa maana hata leo asubuhi amepost na kusema kwamba ile gari iliyoletwa na Simba ni used na kwamba imeanzishwa imetengenezwa 2008. Akatolea mfano wale watoto ambao wamecheza fainali ya under 17 walikuwa bado hawajazaliwa.
Toleo ni la 21, 2021. Toleo la 2008 ni gari la Azam. Yeye anamsema rafiki yake Hashim Ibwe, lakini sio Simba Sports Club. Umeelewa eh? Jayrutty kama Jayrutty. Hebu angalia kwenye jezi. Kwani kwenye jezi picha alizitoa wapi? Si alivujisha? Sikatengeneza picha yake mabovu mabovu katoa. Alafu mwisho wa siku kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga hapa Karume wanavaa jezi za Simba. Sasa jiulize kwa sababu gani? Kutokana na ubora wa jezi za Simba. Umeelewa? Yaani Jayrutty ale uongo. Amesema Simba nitaitengenezea jezi bora ambazo East Africa na Afrika hakuna timu ambazo zinaweza zikafanya nini? Zikakompete na hizo jezi. Tena zikatengenezwa na kampuni bora, miongoni mwa kampuni tano bora za kutengeneza nini? Vifaa vya michezo. Si umeelewa Diadora? Umeelewa? Kaogopa. Kasema ataleta mchezaji, akumleta yule Rwemba kwa gharama kubwa, dola 300,000 na amesema basi alikuja. Umeelewa? Sasa hao wamezoea, yeye kazoea kwenye timu yake kuongopewa ongopewa. Sawa? Sasa kuongopewa kwenye timu yake sio kwetu sisi. Watu wa Simba sio watu wa kuongopewa ongopewa. Umeelewa? Wananunua mpaka baadhi ya mainfluencer wa Simba walitoa kasoro lile basi. Mfano kama yule Muhindi sasa yule sikanunuliwa. Hivi mwana Simba mwenye akili timamu, mtu kama yule, yani ukifungua ukimkuta hata kumwangalia umwangalie. Tena hata kama umemfollow kwenye page yake unaachana naye.
Umeelewa bwana? Ina maana ni mtu ambaye analeta migongano ndani ya Simba. Umeelewa?
Na kwamba akasema ni gari ni used na kama ni jipya basi Jayrutty ampe nafasi Ali Shabani Kamwe akalizindua.
Sasa Ali Shabani Kamwe ni nani mpaka akalizindua gari la Simba? Au yeye huyo Muhindi anadai document, yeye ni nani ndani ya Simba? Sio kila Muhindi basi yeye basi, yani unapoitwa Muhindi basi tayari na wewe unakuwa ni mwekezaji wa Simba. Mwekezaji wetu sisi tunamfahamu ni Mohamed nani? Mohamed Dewji. Si unaelewa? Lakini sio kwa sababu yeye Muhindi, kwa sababu Mo Dewji naye ni Muhindi basi na yeye anachukua nafasi ya nini na uwekezaji, si hatumtambui. Umeelewa? Na sio kila Muhindi ana hela. Yeye anajaa kama watu wengine. Na ndio maana anauzauza machupichupi si nini huko kwenye viduka duka Kariakoo. Kwa hiyo asitake kuwachafua watu wa Simba, asitake kumchafua mzabuni wetu, asitake kumvunja moyo. Wazabuni wangapi wa jezi wamepita, walishawahi hata kununua Yuto au Costa tu ya kawaida walinunua. Yule amenunua kwa hisani yake. Kwanza mkataba wa jezi wenyewe alioweka ni mkubwa, bilioni 6.7 au bilioni 8, bilioni 7, umeelewa? Kwa hiyo ahadi zingine hizi ni mapenzi yake kama bonus, kama alivyofanya Azam. Katoa pesa za uendeshaji wa ligi sawa kwa ajili ya mauzui, lakini ametoa bonus, bingwa anapata milioni 500. Kwa hiyo ile ni bonus. Sasa asimuuzi mtu ambaye anajitoa, yule anajitoa ndani ya Simba. Jayrutty ni Simba tangu tuko shule, anaipenda Simba na ameshakwambia I'm going to change Simba, ananiambia GB, naenda kuibadilisha Simba yetu. Kwani anafanya kwa maslahi gani? Akitaka nyamaze tuauze jezi zake anashindwa. Lakini anafanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ni shabiki wa Simba na anaipenda Simba. Na anakwambia I want to differentiate Simba with other club in East Africa. Simba iwe tofauti. Simba iko ndani ya 10 bora, Simba ilikuwa ndani ya 5 bora. Lazima iwe tofauti na timu zingine. Umeelewa? Na ndio maana ameanza hivi. Sajili zetu sasa hivi ni bora na tumekuja kwenye nani? Swala la jezi tumekuwa tofauti na timu zingine, na swala vile vile la basi tumekuwa tofauti na timu zingine. Haiwezekani Mbeya City wanapanda Yutong, Singida wana Yutong, TRA wana Yutong, hapo Simba wanatembelea Yutong. Haiwezekani.
No, tofauti, tofauti.
Umeelewa? Lazima tu tofauti. Sawa? We must be different with other clubs in Africa. Na hata uongeaji wetu hivi, unaona uongeaji wa Simba tunavyoongea ni sawa na uongeaji wa Yanga. Sisi tuna uwezo wa kubadilisha nyekundu ikawa nyeupe, nyeupe ikawa black. Lakini tofauti na watu wa Yanga, mtu wa Yanga yeye akiongea, akipewa mic ataongea masuala ya Simba. Kama sasa hivi wanashindwa kuibrand timu yao, wameng'ang'ania gari la Simba.
Pengine Ally Kamwe kubeba ajenda za Simba, tuliona alifanya vile kwa Nickson Kibabage, akaipush Kibabage, tunamuona hivi sasa anavyowaka, akazungumza kuhusu uwezo wa Clatous Chota Chama, tumezungumza Chama amepaa kimataifa, akazungumzia akalivalia njuga sakata la Irizar na hivi sasa limetua. Ally Kamwe kubeba ajenda za Simba, hii imekaaje?
Ally Kamwe mimi naona kama kibaraka wetu. Ally Kamwe anaipenda Simba. Yaani watu wa Yanga wajue Ally Kamwe ni Simba. Ally Kamwe Simba Day, kuna Simba Day Ally Kamwe alikuwa anatangaza. Unakumbuka? Ally Kamwe alishatangaza mechi la Nkana. Unakumbuka mechi la Nkana? Alikuwa kama second commentator. Alimsifia Chama yule lile goli alilofunga. Ally Kamwe ni Simba. Wasiomjua Ally Kamwe ndio wanapata tabu, lakini kwa mimi Ally Kamwe ni kama mkoo wangu Simba. Yaani mimi namfahamu Ally Kamwe vizuri. Ally Kamwe ni Simba. Mimi namjua Ally Kamwe tangu kwenye Mandondo Cup. Ni Simba lia lia. Ally Kamwe amefurahia na Ally Kamwe anazidi kumtia nani? Anazidi kumtia Julius Jayrutty. Kummotivate ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi. Unaweza ukashangaa Jayrutty anatangaza akatoa ndege ya bilioni 10 hapo. Vitu vya kawaida. Watu wa Simba tununue jezi za Jayrutty, jezi original, tuachane na jezi fake. Umeelewa? Hapo uone Jayrutty ataendelea kutufanyia nini. Huyu mama ana hatari. Anaipenda Simba. Yaani yule jamaa anaumia na Simba. Umeona kombe la Muungano tulipochukua ubingwa, kaingia mpaka kwenye pitch. Uliwaona wazabuni wengine walishawahi kufanya hivi? Wanakaaga tu VIP pale, wakishamaliza wanaondoka. Mwamba ameshuka kwenye pitch, anaenda kukumbatiana na wachezaji wake.
Umeelewa? Jayrutty mpaka akiwa Ulaya anavaa jezi za Simba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sio mtu wa mchezo mchezo, anaipenda kweli Simba. Na ameshakwambia anataka itofautishe Simba na timu zingine, na ndo ameanza hivi. Kwa hiyo usajili, anapiga kampani kutofautisha Simba kwenye pitch. Tukija kwenye jezi katofautisha, tunafanya na nani East Africa? Nani anavaa jezi za brand kubwa za nani zinazotengeneza vifaa vya michezo? Ni Simba. Sasa Simba tunafanana na watu wanaovaa jezi imeandikwa GSM. Ni gari kila siku inapita GSM GSM. Ushaiona gari imeandikwa hadi nani? Diadora zinabeba mizigo. Lakini gari za GSM zinazobeba mizigo si zinapita. Sasa magari yanayobeba mizigo yanaitwa GSM. Jezi zinaitwa GSM. Jezi inaitwa Diadora. Ina maana tayari amesha differentiate. Umeelewa? Kaingia kwenye magari, vyombo vya usafiri, tayari ameshanunua basi. Sasa unafikiri huyu mtu anaelekea wapi?
Kwenye ndege.
Anaelekea kwenye ndege. Na mimi ameshaniambia hili swala nitalifanya lazima. Waambie tu wana Simba wanunue jezi zangu. Jezi OG, wasinunue jezi fake. Na waletea ndege. Haya, msimu huu kuna mchezaji pendwa anasajiliwa na Jayrutty, analetwa Simba.
Pendwa wa mashabiki.
Pendwa wa mashabiki analetwa Simba. Mwaka jana kapuruchuka kidogo, mwaka huu anakuja. Sasa Jayrutty bado anataka kupiga piga kelele, na ndio maana Ally Kamwe ana jealous, umeelewa, na vitu vya Simba, kwa sababu wanajua Ally Kamwe kama ingekuwa mfano swala analolifanya Simba wana uwezo na wao kulifanya, wala usingemkia anapiga kelele. Shida uwezo hawana. Sasa ili mashabiki wao waone da bosi wetu hapa kadogosha. Unajua Jayrutty anamdogosha GSM, sio? Unaelewa? Jayrutty anachokifanya anamdogosha GSM na anamtia madeni. Yaani debit crisis za GSM zinaanzia hapa, na watu mashabiki kugundua ukweli wa klabu yao unaanzia kwa Jayrutty. Umeelewa? Jezi umeona mashabiki wa Yanga sasa wanakuambia jezi zao mbovu. Kwani mbovu zile? Tatizo wanafananisha na jezi za Simba. Ukifananisha na jezi ya Simba, jezi ya Yanga ni mbovu. Tayari hilo ndio la kwanza. Ina maana mwaka huu anatakiwa atafute amrudishe Sheria Ngowi au atafute na yeye brand kubwa. Sisi tunavaa Diadora, yeye aende Adidas kama anaweza.
Na ukubwa.
Na hizo brand ninazokuambia Puma, Adidas, Nike, Umbro, Diadora hawezi kukutengenezea jezi kama klabu yako haimo ndani ya nini? Ndani ya kundi bora ya CAF. Si umeelewa? Kwa hiyo deni la kwanza ni jezi. Deni la pili, Jayrutty amemsababishia matatizo GSM kwenye basi. Sasa hivi wanaumiza kichwa, tunafanyaje? Haya, mfano anapigwa mechi ya dabi. Yanga anaingia pale na Yutong, Simba anaingia na Isla. Si ushafungwa wewe? Na hiyo ni dabi ya FM, washinde, wakishinda tu mechi na Azam. Sisi tunampiga kosi uhakika. Kwenye dabi hiyo Isla inaingia inaleta stadi ya Simba. Yanga watakalia wapi? Wanakuwa tayari washafungwa, mashabiki wao watakuwa wanyonge. Ina maana sasa hivi mashabiki wa Yanga wamekuwa wametiwa unyonge na James. Kwa hiyo ndio maana GSM sasa hivi anamtuma Ally Kamwe ili alikande lile basi. Mashabiki wa Yanga wachukue basi lenyewe bovu. Jamani, basi sio bovu, basi sio used. Basi ni new brand mpya. Sema kutokana na misukosuko kwenye container, basi lile na mambo ya bahari limekaa miezi 4 mpaka 5 mpaka linafika hapa kutokana na matatizo ya kivita ya Iran na Marekani na Israeli, ndio ilopelekea lile basi lionekane kama lina ukungu fulani, lakini tayari basi lishafanywa branding na goli la Chama liko pale. Sasa wewe goli la Chama ile TikTok linakuja, wachezaji wamelipanda na Yanga wanaingia pale na Yutong. Yaani Mwamnyeto anamuona Rushi Mbiruko anashuka kwenye Isla.
Chama.
Hapo wao wanashuka. Hivi kwa mfano, mnaishi kwenye nyumba za kupanga, si ndio?
Ijumaa siku nzuri kwa ndugu zetu Waislamu, ikiwa leo ni tarehe 5, niko na GB 64 kuzungumza yale yanayohusiana na michezo. Kwema.
Bwana kwema kabisa. Mambo yanakwendaje?
Baada ya minong'ono mingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu basi la Irizar, tumeona Ally Kamwe hajaacha kabisa kuendelea kuzungumzia basi la Irizar. Anazungumza kuhusiana na ubovu wake. Licha ya hivyo, kauli ya hivi leo asubuhi, Ahmed Ally anazungumza Chenchi ambazo zimebaki kwenye hiriza, je, Heritier ana mpango wa kuleta ndege ndani ya Msimbazi?